Fahamiana eh? Ile bismillah ifanyeje? Kuipia wapi? Kwenye moyo wako. Lakini lazima hakikisha unapiga bismillah. Haya, umetoka nje ya choo lakini hukupiga bismillah, anasema thamani ya udhu wako, thamani ya swala yako inapungua, kwa sababu mtu akiingia tu kwenye swala, akitoka chooni vizuri, akitia udhu vizuri, akija kuswali hapa, ile Allahu Akbar, anapewa maksi 100. Sasa inategemea ikoje. Kama kwenye udhu maharibu, maksi zitapungua, choo ikipungua, maksi zitapungua. Sasa inapendeza ifuatayo: mtu kutia udhu, atie udhu kwa taratibu. Kuna bwana mmoja alimkuta msikiti wa Melinde. Huyu bwana, sorry, sio msikiti wa Melinde, ilikuwa nyumbani, anatia udhu, katia udhu vizuri huko juu, katawaza vizuri, mashallah. Sasa kwenye miguu haendi kule chini, watu wengi wanaona hivyo, alafu ana sasa huyu hii unaona hii kuimba, anaimba, anasoma kasida au anafanyaje? Anasoma khea, lakini hapeleki mikono kule. Kwa bahati mbaya huku nyuma ikawa kaacha bata, maji hayakuenea vizuri. Kijana mmoja akamwambia, Sheikh, naona huu wako haukufika vizuri. Sema ah, bali kidogo wewe shika nabii yako. Nimeanza kuswali mimi baba yangu nimekaniona. Haya yana uhusiano gani baina ya swala na umri wa mzee wake? Unaona? Na kweli kaja msikitini hakuna kurekebisha. Huyu hana swala, huyu hana udhu. Wahakadha. Kwa hiyo haya ndugu zangu tunayazungumza. Mwingine pale Melinde kaja kuswali asiri, kaenda baskeli ya magozi, kaingia msikitini, bwana mmoja kapendeza na mtasbihi wake, hamuona tangu anaingia, akafunga swala, anamuona rakaa mbili kabla salamu, huyu anatoka. Yule bwana akasema yule kasahau, akafuata samahani sana, samahani kidogo. Eh bwana, umekuja kuswali sunna au faradhi? Sema ah, umekuja kuswali faradhi. Ah, kama umekuja kuswali faradhi la asiri, umeswali rakaa mbili. Sasa tangu unapoingia mimi nakuona. Sema ah, bwana wewe, sikiliza, kuna watu kwa nje hata rakaa mbili wazipate. Nipishe. Unaona watu huo? Sasa huyu watu wa namna kama hii anaswali, ataswali mtu miaka 60, swala yake haikubaliki. Sasa kuna watu wa aina tatu. Wengine katimiza vizuri kwenye choo, katawala vizuri kwenye swala, kaharibu. Kuna watu aina tatu, swala zao la turfa ila sama. Wa kwanza anaitwa muwafaqa. Muwafaqa. Wa pili anaitwa musabaqa. Wa tatu anaitwa mukhalafa. Muwafaqa ni mtu ambaye anamfuata imamu sawa sawa, akirukuu kwa pamoja, itidali kajaribu pamoja. Huyu anaitwa nani? Muwafaqa. Kwa hiyo wanawafikiana kwenye vitendo. Huyu hana swala, swala yake huyu inarejeshwa. Kwa kwanza. Wa pili anaitwa musabaqa. Musabaqa ni mtu ambaye anamtangulia imamu, anafunza kusujudu kwanza, niliona sura kwa juu pale. Tena mara rakaa mbili za mwisho namuona anatangulia chini kusujudu kabla ya imamu. Huyu anaitwa musabaqa, anamtangulia imamu kabla ya imamu kusujudu au kabla ya imamu kurukuu. Huyu hana swala. Watatu anaitwa mukhalafa. Mukhalafa ni mtu ambaye wanakhtilafiana na imamu. Wengine mtu imamu kashakuja kwa kwenye itidali, bado yeye katika sijda alifanya mcha Mungu sana, kwa hiyo wanapishana, akija hivi wanakwenda, akija hivi wanapishana katika vitendo. Mtu wa namna hii naye swala yake inakuwa ina mushkil. Sasa yupi ambaye swala yake inakubaliwa? Yule mtu ambaye anaitwa mutabaa. Mutabaa ni mtu ambaye ana Allahu akbar na Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida. Wafahamu ndugu zangu, jambo inafahamika. Sasa ili sisi hija yetu ikakae vizuri, ili sisi ibada yetu ikakae vizuri, lazima tukiondoka hapa, haitotosha kusoma katika masaa haya matatu haya, ni vizuri kuanza kujifunza kidogo kidogo. Bahati nzuri kwenye mitandao hii, mashaallah, swala hii humu kwenye madaris msikitini mwetu, kwenye mitaa yetu, mashallah, mashehe wapo kutosha.
Tujifunze ibada ya swala kabla hatujaenda Makka. Sema inshallah. Ndugu zangu, rejea tena. Thamani yako hujaji ya kuangalia leo kwenda haji, thamani yako ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kubwa sana. Wewe leo tangu unatoka nyumbani kwako, unapanda ndege, unafika Madina, unakuja zako mpaka Maka, unaanza umra mpaka unamaliza. Wewe uko katika ibada, wewe uko katika thawabu na dua yako popote kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukubalia. Ichunge sana mdomo wako, ichunge sana mdomo wako. Kuna watu utawakuta uwanja wa Arafa wanasengenyana, kuna watu kwenye uwanja wa Mina wanasengenyana. Jamani, hamjaona? Mkuona? Oho, hamkuona? Kwa shetani hakubali kwamba huyu kana Maka nimwachie. Wakati wote mtu utaharibu na utaharibiwa na ibada zako. Kwa msingi ndugu zangu, safari yetu ni safari ghali sana. Safari yetu ni safari ambayo ni safari kipekee. Kuna haja ya kujichunga na kuangalia vipi tutaitumia vizuri fursa hii. Kuna watu walikuwa na mara ya mwanzo wakaharibu, sasa wanafanya maarifa kwenda tena wakatengeneze hija yao. Ndugu zangu, huyu angalau ana uwezo, lakini uwezo wako wewe pesa yenyewe ya kustaafu. Kustaafu hivi sasa umekwenda umepata 50 milioni, leo unatoa kura tena milioni, tubakia ngapi hapo? Ndio pale ndugu zangu, kwa msingi huo tukasema kwamba hujaji ni mtu mmoja ghali sana duniani, na wewe sasa iweke katika daraja hiyo kwamba mimi ni mtu mmoja muhimu sana, lakini ule umuhimu wangu mimi atautambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa msingi huo ndugu zangu, tujifunze kuswali swala ya maiti. Swala ya maiti Maka tunaswali kutwa mara tano, Madina kutwa mara tano, tujifunze. Lakini la pili tukaswali, tujifunze namna ya kuswali swala ya safari, ni muhimu sana. Lakini la tatu tukajifunze kuomba dua, muhimu sana. Sasa kabla hilo nikaambiwa hivi, kuna dua nilisema hapa, mtu akishatia udhu aelekee kibla, inapendeza aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alafu omba dua, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min al-ibadika as-salihin. Ukitaka Mwenyezi Mungu ndani ya udhu wako Allah afungue riziki zake, sema hivi: Allahumma ighfir li dhanbi wa yassir li fi rizqi wa barik li fi dari. Ingia msikitini na unaingia msikitini, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Msikitini unaingia kwa mguu gani? Wa kulia. Fanya utakayoifanya hapa, ukishamaliza kutoka nje, Allahumma inni as'aluka min fadlika, unatoka choo msikitini kwa mguu wa kushoto. Wallahi summa wallahi, ukiomba dua hizo ukaenda hivyo, utakuja kuniambia siku moja. La kwanza. Lakini la pili, mahujaji humu katika kutimiza haya yanayozungumza, ahakikishe hujaji yote anaswali swala tano kwa wakati, swala tano kwa wakati. Lakini katika swala muhimu sana ni swala ya alfajiri, rakaa mbili za kabla ya alfajiri, atakayedumu nazo akaswali rakaa mbili, rakaataini kabla salati alfajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sasa rakaa ya kwanza nenda vizuri na sura uliyosoma yote. Rakaa ya pili soma sura yote, mashallah, sura Fatiha. Na ile katika sijida ya kwanza soma kama kawaida. Sijida ya pili ndio sema ifuatayo. Utasema subhanallahi wa bihamdihi mara tatu kama kawaida. Alafu sema ifuatayo. Utasema hivi: Rabbi ighfir li dhanbi, oh sorry, Rabbi zidni ilma wa yassir li fi rizqi. Ukishamaliza hapa sema ya Basit, ya Basit, ya Basit, lete hivi mara 40. Wallahi utakuja kuona maajabu katika maisha yako. Na ndio maana ukaambiwa hujaji yoyote anayekwenda Maka akirudi akiyazingatia haya hakukufa maskini. Wewe ishi haya mambo tulizungumza, usio unadharau. Na bahati nzuri sasa leo hiyo ndio tumeandika. Sema inshallah. Sema inshallah.
Kila mmoja atachukua dua hii, omba dua hiyo, utaona maajabu katika maisha yako. Kuiomba kila maskini, kwa sababu kuna watu unapokwenda hija, ile pesa unayotumia watu wanadhani wewe utafilisika. Hapana. Alhujjaj wal ummar wafdullah, kasema Mtume Muhammad katika hadithi alipokea Imam Dailami, anasema alhujjaj wal ummar wafdullah, mahujaji na ambao wanapokwenda umra kule Maka wanakuwa ni wageni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza, yutihim ma saalu, Mwenyezi Mungu atawapa kile walichokiomba. Lakini la pili, wayastajibu lahu ma da'u, Mwenyezi Mungu atawajibia dua zao kwa Maka. La tatu, wayukhlifu alayhi ma anfaqu, Mwenyezi Mungu atawarejeshea walichokitoa. Ukitoa pesa yako usijali. Na sio sasa kwa rudi aje, simama wakuone, simama kuone. Sheikh Abdul Aziz yuko naye huyu kijana wangu, pesa yako imerudi aje? Sharudi zamani. Zamani Sheikh Omar, Shirani Sheikh Abdurrahman, pesa yako imesharudi aje? Simama kuone, nisirudi baba, nilikuwa naye huyu maka huyu, pesa yako imerudi aje? Isharudi zamani. Zamani sasa usisimame, pesa yako imerudi aje? Isharudi zamani. Wala mtu asiwe na wasiwasi. Na msingi ukirudi, kama ni mzinifu acha zinaa, mshirikina acha shirki, baki wewe na Mola wako. Alafu yazingatie hayo tunakwambia, wallahi utakuwa tajiri wewe, watu watakuona basi. Bado sasa huyu mtu anafanya na kazi kwa Baharesa, yuko airport, yuko bandarini. Akbar Rama, hela imerudi haijarudi? Simama kuone. Wewe simama kuone. Pesa imerudi haijarudi? Isharudi. Isharudi. Biashara zamani. Pesa imerudi haijarudi? Isharudi. Kama unaona tena pale. Na mimi isharudi. Na unaona isharudi. Sheikh hapo isharudi. Usiwe na wasiwasi. Sasa ndugu zangu, ishi wewe. Hebu nani moja zigawe. Hizo dawa hizo ziishi hizo, utashangaa wala hazina tabu. Wewe ushamaliza wewe omba dua hiyo, utaona maajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Kingine tukasema swala ya maiti. Haya, nakwenda kusali maiti vipi na msalia vipi? Zimeandikwa hizi hapa TahfidhTV. Ndio jumuiya katika jumuiya tano Zanzibar ambazo unatayarishwa kitabu na karatasi kama hizi za miongozo. Hili hapo ni vizuri. Mama changamka na kwa ndio. Nusu wa wanaume, nusu wa wanawake. Haya. Na bismillah. Swala maiti kaitoa mheshimiwa kiongozi wetu na kiongozi mkuu mpenzi wetu. Hii swala maiti inasaliwa hivyo. Sasa leo kuna dua imekuja nayo. Tutasoma pamoja. Sema inshallah. Sema inshallah. Tukiona kama hiyo itaiandika semina inayokuja tarehe 23 nitakuja kuleta kila moja paper. Sema inshallah. Semeni hivi Allahumma. Hapo shehe na kama eh? Ukiona kama kwa mara ya mwanzo unasema Allahumma zid hadha albayt tashrifan wa takriman wa mahabba wa zid man sharafahu wa 'azzamahu mimman hajjahu au i'tamara. Allah mtaandika hiyo vijana wa semina ijayo mtaipata nyote, sema inshallah. Kwa hiyo na wewe ukija kwenda kwa mara ya mwanzo usije ukashangaa shangaa, omba hiyo dua. Allahumma zid hadha albayt tashrifan wa takriman wa birra wa zid man sharafahu wa 'azzamahu mimman hajjahu au i'tamara. Baada hapo omba dua. Subhanallah. Ya basi inafahamika na nifahamu zangu. Sasa hayo tunaandikiana hayo utayaishi. Kuanzia leo anza kuyaishi hayo tunazungumzia hapa, uanze kupata faida. Kula matunda ya dini yako Uislamu. Dini yako ni tajiri. Hii dini ya Mwenyezi Mungu si dini ya mtu kukaa unyonge unyonge hivi. Dini ya mtu kuchangamka. Lakini mwisho kwa kumalizia, jamani, tuendelee kuiombea dua nchi yetu. Sawa jamani, eh? Tuendelee kuiombea dua yetu dua. Alhamdulillah, tuliomba dua mahujaji tukiwa Makka, tulikala mpaka jana, tukaambiwa na viongozi wakuu, jamani, kuna uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10.
Tunakuombeni mahujaji hapa, muombe dua. Mashaallah, tuko dua, watu wengine wakalia, chozi likatoka pale kwa Arafa. Mashaallah, Allah, alhamdulillah, kaitikia dua zetu, kaitikia kuitikia dua zetu, safi kabisa. Hakuna skuli iliyofungwa, watu wafanya shughuli zao, masoko hayajafungwa, daladala kama kawaida, safi. Lakini kwa zetu bara kidogo kuna mtihani, ulizika mtihani, kuna watu wamekufa, kuna watu katika miguu, wengine wafanyaje, wengine wako majela hivi sasa, na wao tuendelee kuombea dua Mwenyezi Mungu awatoe katika kifungo kile, sema inshallah, kwa sababu na kule kuna jamaa zetu, wanasemaje? Kuna jamaa zetu shao wengine kule, kuna jamaa zetu kule, kuna wenetu kule. Sisi hapa sisi ni Watanzania, tuendelee kuombea dua zetu na wao Mwenyezi Mungu ule mtihani usije ukajirudia tena. Sema inshallah, sema inshallah. Ndugu zangu, mimi nataka niishie hapo. Semina yetu itakuwa tarehe 23. Sawa jamani, semina yetu tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
اللهم لبيك، لبيك لا.